Bunge power. Mimi nataka kuongelelea maneno ya ambayo ilitokea juzi kwa Obinna Show wakati Wamunyoro alikuwa anahojiwa, na nimeona watu wengi wameshtumu Wamunyoro. Nimeona Wamunyoro ameshtumiwa na kina Sudi hadi DP akina Murkomen. But sisi kama Bunge la Mwananchi, although tunasema ya kwamba huenda Wamunyoro alitoa hiyo maneno vibaya, lakini ukweli inabaki hivi. Kuna ukweli ambaye Wamunyoro alisema hapo ndani kabisa, na inafaa sisi kama Wakenya tujiulize maswali, tusiangalie kitu mtu amesema direct kuliko isipokuwa watu kama wanasiasa wa UDA ndio wataiangalia direct, eti huyu alisema hii na hii na hii, but inafaa tuangalie kiundani, kwa nini huyu mtu amesema kitu kama hiki. Alisema hivi ya kwamba 2027 kukiwa na uwizi, hata 207 itakuwa kama nini? Kama Christmas party. Wamunyoro alikuwa anamaanisha hivi, uwizi ilifanyika 207. Uwizi wa kura ilifanyika 207. Na tuliona vitu ambaye kwa wale ambaye walikuwa waliona kitu ambaye ilifanyika 207. Watu waliuliwa hadi wengine wa leo bado hawana mahali pa kuishi. Kitu ambaye hao wanasiasa akina Sudi wangesema ama wangeolelea, hata DP mwenyewe Kithure Kindiki, vitu ambaye wangeongelelea, wangeanza kujiuliza maswali hivi, ni nini ambaye tunaweza fanya 2027 ndio uwizi isikue kwa election. Hiyo ndio kitu akina Kipchumba Murkomen wangejiuliza, na wangejiuliza ya kwamba hii IEBC ambayo inatengenezwa ni nini ambayo itafanyika ndio wasiibe kura ama wasiekelee mtu mwingine kura mingi ambaye si zake, ndio mapigano isitokee kwa nchi. Hiyo ndio kitu inafaa sisi kama wananchi tuongelelee. Na mimi naambia wanabunge hivi, 2027 ikifika, tusimame imara. Election tunajua kwa sheria inasema hivi, hesabu ya kura inahesabiwa pale kwa polling station, then presidential result inatoka kwa constituency level. Sisi kama wananchi inafaa tushike hiyo maneno na hiyo ndio tuendelee nayo hadi 2027. Maneno ya kutuambia ya kwamba presidential election votes itahesabiwa pale Bomas, hiyo tunakataa. Hapo ndio uwizi inatokea na ndio mapigano inatokea pia. So sisi kama wananchi tulinde 2027, tuanze kulinda kura yetu kutoka saa hii hadi hiyo wakati wa election. Bwana Spika, nikimalizia, sijui ni nini ambayo inafanyika katika East Africa. Serikali imeogopa opposition not only in Kenya but even in Tanzania. Even in Tanzania tunaona hadi Chief Justice, former Chief Justice wetu anashikwa, anarudishwa Kenya sababu ya kwenda kutetea, kwenda ameajiriwa kama lawyer ili aende apiganie haki ya mfungwa, then wanarudishwa kama mang'ombe. Tunataka kuambia huu mama, tulikuwa tumekuheshimu sana ya kwamba you are the first woman in East Africa kukuwa rais, lakini kitu ambayo unaonesha ni kitu Ruto anatuonesha hapa, na sisi kama wananchi tunasema hivi, Sisi wa Kenya tutakuja huko Tanzania na tuliberate Watanzania. Wache hizo uoga wako nazo. Watanzania, mwache hizo uoga, mwanze kupigania nchi yenyu. Hawa watu ambayo wanaiba pesa zetu kila wakati, inafaa kikomo iwe imefika. Na sisi kama Wakenya tunaambia William Ruto hivi: Ruto 2027, tafadhali, kama umejua utaanguka, kama ni broad based kweli, waachia Raila 2027 ndiye asimame, ndio tujue ni broad based. Na kama order, kidogo tu namalizia bwana Spika. Kama ni broad based, vile tunaona kina Kipchumba Murkomen akina Sudi wanaongea ati this is a broad base, wewe umeshashindwa na kazi Mr. William Ruto, ondoka tuone kama Raila huyo ndugu yako umwachie asimame, ndio tujue wenyewe hii yenyu ilikuwa the real broad base. Lakini kama ni wewe ndio bado utasimama, hiyo si broad base, hiyo ni kitu ya William Ruto na vigaragozi wake. So sisi tunasema hivi bwana Spika, tukimalizia, Kenya ni yetu na tunapenda amani, hatutaki vita itokee mahali popote, lakini injustice ambaye ziko kwa hii nchi ni mingi zaidi, na sisi tunasema hivi, Mr. President, 2027 tunataka uanze kujibu mashtaka ambaye vile watu wameuliwa. Sababu gani? Unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Asante.